Utambuzi huo tumeuratibu kwa kutumia vitambulisho. Tuna hiki kitambulisho cha mjasiriamali mdogo, unaweza ukakimiliki wewe mfanyabiashara. Ukinunua hiki unakivaa kwenye shingo yako na unaendelea kufanya biashara yako. Maana yake hii ni leseni yako ya biashara. Hii ndiyo leseni ya utambuzi wa shughuli yako wewe rasmi. Sasa basi, vitambulisho hivi vinauzwa shilingi 20,000. Asije mtu akakwambia kinauzwa zaidi ya shilingi 20,000. Hapana, kinauzwa shilingi 20,000. Lakini faida ya kuwa na kitambulisho hiki, kwanza ukishanunua mara moja ndio basi, na utazunguka nacho wewe popote unapotaka katika nchi hii. Unaweza ukaenda ukafanya biashara yako Dar es Salaam, una kitambulisho hiki, unatambuliwa wewe ni mfanyabiashara halali. Unaweza ukatoka ukaenda kufanya biashara yako kusini huko Mtwara na kitambulisho chako. Wewe mradi umevaa kitambulisho chako unafanya biashara yako halali. Hii itakuondolea wewe kadhia. Pia hata mtu wa TRA hatokuja kukusumbua, kwa sababu hii ndio kodi yako wewe umekwishailipa ya mwaka mzima. Kuna kale kasintofahamu kwamba mbona ghali, nimesema ni shilingi 20,000 tu, hakuna atakaye kusumbua. Wafanyabiashara wanaolipa kodi ya TRA wanajua wao wanalipa shilingi ngapi na mara ngapi. Kila mwezi anatakiwa apeleke kodi TRA. Lakini wewe hii ndio kodi yako. Hii ndio kodi yako, unakaa nayo mwaka mzima na unazunguka nayo popote pale nchini. Si ni faida hiyo kwako? Na itakusaidia kutambulika rasmi. Sasa wewe ni raia, unafanya shughuli zako zinazoonekana, sio mzururaji. Mimi natoa wito kwenu wafanyabiashara niliowataja kwamba sasa tuchangamkie hii fursa, tuichangamkie hii fursa ya kumiliki vitambulisho hivi kwa uhalali na kuweza kuhalalisha kufanya biashara zetu. Lakini waambie hasara ya kutomiliki kitambulisho hiki, kwamba kwanza mwisho wa kukimiliki ni mwezi wa pili, tarehe 28 mwezi wa pili ndiyo mwisho. Hivyo ikifika tarehe 1 wewe huna kitambulisho cha biashara, tutakuuliza leseni yako iko wapi? Huionyeshi. Manake wewe sasa sio mfanyabiashara unayetambulika. Kwa hiyo hiki kitambulisho ni lazima uwe nacho. Hiki kitambulisho sio cha hiari, ni cha lazima. Kwa hiyo ninatumaini mmehamasika vya kutosha, na kama kuna mtu yeyote anadhani ana swali la kuuliza ama hajaelewa, mimi nakaribisha maswali mawili tu, naamini atatosha kufafanua.
Naitwa Ali Shabani, ni mfanyabiashara au mjasiriamali mdogo. Nilikuwa naomba niulize swali moja tu kutokana na hivyo vitambulisho. Na swali moja kuhusiana na hicho kitambulisho. Je, utakuta ofisi moja wengine tupo wawili hadi watatu. Hicho kitambulisho inabidi mtu avae shingoni kama ulivyosema hivyo, unaona?
Sasa ina maana katika wale hawa wengine yaani sijui niliwekaje. Hawa wengine watakuwa hata wasipovaa itakuwa haina tatizo, kwa sababu watakuwa wamevaa moja au wote, inabidi tuwe navyo wote kwa pamoja, kama ni wawili watatu au kama moja.
Yesu asifiwe. Naitwa Salimu Ramadhani Bikugo. Naitwa Salimu Ramadhani. Hapo mwenyekiti, nilikuwa nauliza swali moja. Mimi na biashara zaidi ndogo ndogo mbili. Je, kuna ulazima kila sehemu kipatikane kitambulisho au cha kwangu ninachokikata kinatosheleza?
Ramadhani Rajabu Mweni au kwa jina la DC Ameri. Wakati tunafanya kampeni za kuchagua rais, tuliambiwa kwamba kila kijiji kitapewa milioni 50 kwa kuwasaidia wananchi ambapo watakuwa katika mipango yao ya kuwasaidia katika hali ambazo za kuinua uchumi. Leo tunapewa hali kama hii kuambiwa kwamba kila mwaka tulipa 20,000. Je, hamuoni kwa kodi imesharudi kodi? Kodi imerudi tena kisirisiri katika serikali hiyo, uiangalie. Kodi imerudi tena kiserikali katika.
Ndugu wananchi, mimi nadhani taratibu ongelea. Tumekuja hapa kwa kuongelea swala la vitambulisho vya wajasiriamali. Kama una jambo lako lingine lolote litakuwa na nafasi na siku nyingine, lakini leo tunazungumzia vitambulisho. Amekuja kuelekeza vitambulisho hivyo vina misingi gani na vina faida gani. Kwa hiyo hilo tulielewe. Tunauliza kila mtu swali anataka kuuliza ni lile linalohusiana na vitambulisho vya ujasiriamali. Tumesikiana wananchi? Tumesikiana fanya.
Ni moja. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini kuna biashara nyingine huwezi kuziweka kusema labda usiwe na frame. Mara nyingi unakuwa na kibanda kama hivyo hapo, au unakuwa na frame lakini ya bei ndogo. Sasa unakuta mtu ana milioni 2, ana milioni 1.5, ana milioni 2.5, milioni 3. Lakini sasa tukienda kule tunanyimwa vitambulisho. Na TRA ukisema uende kule na hela yenyewe umechukua labda sakosi au vikoba, ndio hivyo. Kwa hiyo tunakuta tunakwepa kodi. Tunatusaidiaje?
Oye, malighafi zetu tunasikilizana huko kina mama. Mmeamua maana yake mmeamua kujumlisha mtaji wenu wote kama kikundi, lakini biashara yenu ni moja. Mnataka ama avae mtu mmoja tu ama mvae wote. Mimi kwa ushauri wangu, kila mmoja ni mfanyabiashara. Anaweza akawa anafanya biashara hiyo ya kikundi, lakini pia anaweza akawa na mwenyewe ana biashara yake pembeni. Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja, hata kama mko kwenye kikundi, akawa na kitambulisho chake ili kuondoa adha. Tumeelewana hapo? Tunachoangalia hapa ni mfanyabiashara ambaye hatambuliki TRA. Wewe unaweza ukawa mna kikundi chenu, mmeamua kufanya biashara labda ya mananasi. Mananasi malighafi yake ni shilingi ngapi kwa mwaka? Labda inazidi milioni 4 Zidi. Lakini ile biashara yenu ya kikundi umeamua kesho yake kusema sasa mimi naanzisha biashara yangu pembeni, pamoja na kwamba niko kwenye kikundi, naenda kufungua biashara ya duka labda la maji ya kunywa, ambayo malighafi yake na yenyewe haizidi milioni 4 kwa mwaka. Bado wewe hiki kitambulisho kitakusaidia kwa shughuli yako. Kwa hiyo ushauri wangu, kila mmoja anunue kitambulisho chake. Ukishakichukua hiki ni cha kwako wewe binafsi. Serikali inachotambua ni fulani anatambulika kama mfanyabiashara, anafanya biashara halali. Kwa hiyo ni vizuri kama mpo kwenye kikundi wote tunavaa vitambulisho au la. Kwani hizo sehemu mbili tofauti, si kila sehemu kuna Umeweka wauzaji? Lakini je, hizo biashara zako ukizijumlisha malighafi yake inafika shilingi milioni 4 ama zaidi? Sasa na hilo nao ni la kuliangalia. Kama wewe uko sehemu moja na mwingine uko sehemu nyingine, ili atambulike, hauwezi ukasema natoa hiki kitambulisho huku naenda kukipeleka huku. Hiyo haitowezekana. Kwa hiyo ni vizuri sehemu zako zote mbili, ninashauri ukampa yule mwenzako na yeye akawa na kitambulisho uliyemweka pale kwa ajili ya kufanyia biashara yako, lakini na wewe pia huku ukawa na kitambulisho chako. Yupo mtu ameulizia swala la mikopo. Mimi ninavyofahamu hapa, nadhani mlikopeshwa zaidi ya milioni 100, sio Mheshimiwa Diwani? Hapa walitengewa shilingi ngapi?
Kwa wilaya tunatoa mikopo kulingana na vikundi vinavyopatikana.
Ndio.
Kuna vikundi zaidi ya 6 vya vijana ambao vikundi 4 vimesharudia mara mbili mbili, kwa kuwa mkopo ule unatolewa na marejesho yake baada ya mwaka mmoja, lakini wale waliweza kurejesha kwa miezi 6 na wamepewa. Kwa hiyo vikundi vyote ambavyo viko tayari, fedha zipo na halmashauri inaendelea kutoa mikopo kila baada ya miezi 3. Kikubwa ni utambulisho, usajili, na bahati nzuri tunaye afisa maendeleo ya jamii ya kata anafanya shughuli hizo, kina mama, vijana, na kwa sasa tuna ile 2% ya walemavu. Kwa hiyo tumeshaanza kuwahamasisha hao walemavu ili nao pia wapatiwe mkopo wa asilimia ile 2. Mkopo wa halmashauri hauna riba, unachokopa ndicho unachorejesha.
Haya, nadhani mmeelewa hapo. Kupata mkopo 4% ya mapato, na kuna fursa ya kina mama na wenyewe ni 4% ya mapato, na kuna fursa ya watu wenye ulemavu 2% ya mapato. Na mwaka huu fedha zimetengwa shilingi milioni zaidi ya milioni 300. Halmashauri imekwishatenga, na mimi mwenyewe nitakwenda kukabidhi hundi hiyo kwa wafanyabiashara wakati wowote, na vipo vikundi ambavyo vipo tayari, nitawakabidhi hundi zao, wako tayari kuchukua mkopo wa halmashauri. Kwa hiyo na ninyi hapa ninawashauri, fuateni utaratibu, undeni vikundi vyenu, nendeni mkakope ili muweze kunufaika. Utakapopata mkopo wako unaenda kufanya biashara na kitambulisho chako begani. Nadhani nimeshaeleweka. Haya, kuna watu lete lete lete. Nawapa nini? Risiti shilingi 20,000. Ukishachukua hapa, ukisha nini, unaenda na kitambulisho chako kwa huyu bwana, anakukatia risiti na anakupatia. Unasema nenda hapa ukachukue. Hawezi sasa. Haya.
Yote yule anayeandikisha mtendaji pale, mtamalizana naye, atakupa maelekezo vizuri kama unastahili au hustahili.
Bado nyie ambao mmechukua pandeni njooni huku. Nyinyi ambao bado njooni mpange huku.
Umeelewa?
Nyinyi ambao bado njooni mpange huku. Nyinyi mlioko tayari pandeni njooni.
Iko hivi, ukikata ile usumbuliwi, ushalipia.
Haya.
Umeelewa? Nini? Kwa hiyo wewe umeshakata tamaa hivyo hivyo, huwezi kufanya biashara.
Shilingi ngapi? Katafute basi ongezee uje ofisini.